Yesu, oh haleluya. Damu yako Yesu ya ajabu sana imenipatanisha, sasa nimekuwa mwana wako kweli. Oh, sei damu yako
Yesu ya ajabu sana imenipatanisha.
Sasa
nimekuwa mwana wako Yesu.
Sei damu yako ya ajabu
Amefufuka. Haleluya! Jamaa bado wanashangaa shangaa, lakini sisi tunasema Yesu amefufuka. Na ninapenda kukuletea somo nikumtambulishe kwako Bwana Yesu kama mpatanishi. Mpatanishi. Ninashukuru sana kwa waimbaji. Yesu Kristo ni mpatanishi. Ameupatanisha ulimwengu mzima, amewapatanisha watu na Mungu. Na hilo ni somo ambalo nitakwenda kujikita nalo. Yesu ameupatanisha ulimwengu kwa kifo chake. Vifo vya watu wengine huwa vinaleta matatizo, vikao vingi, lakini kifo cha Bwana Yesu kimeleta upatanisho, kimetupatanisha hata na sisi. Haleluya! Lakini nilikuwa nikiangalia ili mtu awe msuluhishi, ili mtu awe msuluhishi, kuna vigezo ambavyo watu wanaviangalia. Huwezi tu ukawa msuluhishi hivi hivi. Lazima kuna vitu wanaviangalia. Ninamshukuru Mungu kwa sababu katika nchi yetu rais mwasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amewahi kuwa msuluhishi, lakini pia hata aliyemfuata Mkapa amewahi kuwa msuluhishi. Ina maana tuna watu ambao wanakubalika, wana nguvu. Ukitaka kusuluhisha watu ambao wanapigana, wanagombana, lazima ujiangalie, una misuli, una uwezo huo. Sijui kama umewahi kusuluhisha watu au kuachanisha watu wanapigana ngumi, wameshikana, wako wengine wanaumana meno, alafu ukaenda pale ukawaachanisha huyu huku huyu huku. Kama hujaangalia wewe utaambulia ngumi za kutosha, na unaweza ukapigwa na wewe mwenyewe pia. Na mara nyingi watu wao wanakuwa wajanja, kabla hajaingia kusuluhisha anasubiri kwanza hawa wapigane, wapigane wachoke, hapo ndio unaona watu wanasema jamani, basi jamani, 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 hebu acheni jamani, jamani. Lakini mbona hamkutokea wakati wanaanza ngumi zinaanza za moto moto? Mmewahi kusuluhisha, lakini mmewahi kuingilia kati? Mmewahi kuingilia kati? Watu wako wanapigana kabisa, pigana ngumi za kutosha, kichwa teke. Wangapi wamewahi? Usinyoshe mkono. Wangapi wamewahi kusuluhisha? Ulikuwa umejiamini kiasi gani? Ukuanguka mweleka? Je, ukuumia? Ukupata ngeo? Na kutangazia kwamba tunaye mwamba, tunaye Bwana, tunaye mheshimiwa, tunaye kamanda Yesu Kristo. Yeye alijitokeza kusuluhisha ulimwengu huu na Mungu. Haleluya! Na anaingia pale msalabani kwa ujasiri, sio kwa kuogopa, na anamwaga damu yake na inafanya kazi hiyo. Haleluya, haleluya. Na hata sasa dunia hii, nataka nikwambie hivi, kwanza yenyewe dunia ilipiga saluti kwanza, ishara ya kwanza, huyu ni mwamba ameingia, ikapasuka, ikapasuka, alafu ikatetemeka, alafu giza kuu likaupata ulimwengu. Mwamba anaingia kusuluhisha. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiyo maana Huyu tunamwelewa vizuri, namtambulisha kwako leo tena, namtambulisha kwako katika kile kitabu cha Isaya sura ya 9. Alikuwa anakamilisha jambo hili, analikamilisha jambo hili. Maana usifikiri mtu unasuluhisha tu, lakini unasuluhisha ili kutokee nini? Kunatokea kitu hiki ambacho nitakwenda kukisoma mahali hapa, kitabu cha Isaya. Naomba msomaji awepo kwa sababu nina mistari mingi ili tuweze kushirikiana. Kitabu cha Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6 mpaka 7. Ndugu mmoja asome haraka. Kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 na 7.
Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mwake,
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Mwanamume, uwezo wa kifalme uko. Ehe.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe.
Haleluya. Hebu ishia kwanza hapo. Unamuona huyo anajitokeza, sio mtu legelege, sio mtu wa kawaida. Ana vyeo vya kutosha, ana sifa za kutosha. Haleluya. Achana na watu wanaokataa kwamba yeye sio Mungu, achana nao. Lakini mimi ninakwambia maandiko haya yanamfafanua Yesu Kristo anapokuja duniani. Anapokuja duniani haji hivi hivi. Lakini nataka kuchukua kipengele kimoja. Yeye anakuja kwa ajili ya amani pia, maana yeye ni Bwana wa amani. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana anakuja kusuluhisha, na ndio maana anakuja kupatanisha, maana anataka kuwepo na amani. Oh, haleluya! Amani iwepo. Vinginevyo wanapoendelea kumkataa Bwana Yesu hapa duniani, amani inaanza kutoweka, amani inaendelea kuondoka. Lakini yeye ni Bwana wa amani. Na kwa nini anatokea namna hii? Katika kuangalia historia ya mwanadamu, mwanadamu alipokuwa ameanguka dhambini, Adamu alipokula tunda pamoja na mke wake, kitu cha kwanza walichokifanya ni kukimbia usoni kwa Mungu, wasionekane. Wakakimbia, wakajificha. Mungu akafanya safari ya kuwafuatilia. Mungu hakati tamaa, akawafuatilia. Lakini na sauti yake ikasikika inawauliza, Adamu, Adamu, uko wapi? Adamu anajibu, lakini majibu yake ya ovyo ovyo. Biblia inaniambia katika ile sura ya 3 ya Mwanzo, Mungu akafanya kitu. Na kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 20 na 21, hebu tusome hapa.
Biblia inasema, Adam akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Inatosha hapo. Watu hawa walikuwa wamepata shida, wamejiona wamekataliwa na Mungu, wanaona aibu mbele za Mungu. Mungu akawatengenezea mavazi, lakini mavazi ya mnyama. Kwa hiyo kuna damu ilimwagika pale ili kushughulikia habari za Adamu na Hawa, wasuluhishwe, wapatane na Mungu. Lakini bado katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, tusome tena Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 33. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 Mstari wa 33. Mwambie ndugu yako uliyekaa naye, hii ni semina inaendelea. Mwambie hii ni semina inaendelea. Kwa hiyo usikae mkao wa kivivuvivu. Hebu tusome hapo Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4. Soma.
Biblia inasema mstari wa 33, na vijiji vyao vyote vilivyoizunguka miji hiyo hiyo mpaka Baali, hayo ndiyo makao yao, na hati ya nasaba yao wanayo.
Ndio.
Naye Meshobabu na Yamleki na Yosha mwana wa Amazia.
Mstari wa 33 peke yake.
33, Biblia inasema na vijiji vyao vyote vilivyoizunguka miji hiyo hiyo mpaka Baali, hayo ndiyo makao yao, na hati ya nasaba yao wanayo.
Kwa hiyo sisi tunapoendelea kutoka katika uzao wa Adamu tukabeba hati nasaba yenye DNA ya Adamu, kwa maana nyingine tukarithi ukorofi uliofanyika na watu wengi sana wakaendelea katika hali hii. Mungu akiwa mbinguni anapiga mahesabu, anaendelea kupiga mahesabu, ni namna gani huyu mtu ataishi kwa amani, huyu mtu ataishije hapa duniani, na mahusiano kati yangu na yeye yamepotea. Na yawezekana sijasoma katika Biblia Adamu alitengeneza madhabahu ya kutubu, sijaiona. Kwa hiyo ndio maana Biblia bado hata makanisa mengine anasema tumerithi dhambi ya Adamu. Ile dhambi, ile asili ya dhambi ikaendelea kuwepo. Huyu mwandishi wa Mambo ya Nyakati anaelezea, na hata hati ikaandikwa, na hati ya kuelezea kwamba wewe ni mtu wa Adamu, wewe ni mtoto wake, na unafanana fanana katika hali fulani ya matendo unayoyafanya. Hata mtoto ukimzaa anaweza akabadilika badilika, lakini kuna vitu fulani fulani vitahama kutoka kwako vinaenda kwa mtoto wako. Kwa hiyo tukaendelea na maisha, lakini wakati Mungu anaendelea na ile mipango yake ili kutusaidia, ili kuona kitu kizuri kinatokea katika maisha yetu. Tunashangaa katika kitabu kile cha Isaya, tunakuja kuona ya kwamba kumbe yuko mtu ambaye anaandaliwa atakayekuja duniani kwa ajili ya kuleta amani kwanza, kwa ajili ya kupatanisha mtu na Mungu ili mambo yakae sawa sawa. Kulihitajika mtu, kikao kilikaa muda wa kutosha. Bwana Yesu akajitokeza, akaanza maandalizi ya kuja. Hatuna nafasi ya kuzungumza hayo kwa sababu leo sio Christmas, lakini tunataka tu kwanza kuangalia nguvu ya damu ya Yesu ambayo imehusika katika upatanisho, katika kupatanisha ulimwengu ilikuwa kuwaje, na watu tangu wakati ule wa Adamu wakaanza kushughulika watu wenyewe, lakini haikuwezekana. Labda nataka kukuonyesha katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hebu soma watu walivyoanza kushughulika. Watu walishughulikia jambo hilo, watakatifu walishughulikia jambo hilo ili mtu akae sawa, lakini ilishindikana. Hebu twende hapo.
Walawi sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5, Biblia inasema na matoleo yake kwamba ni sadaka za amani, kwamba asongeza katika ng'ombe mume au mke, atamtoa huyo aliye mkamilifu mbele ya Bwana, naye ataweka mkono.
Pa hema ya kukutania. Na wana wa Haruni hao makuhani watainyunyiza damu yake katika madhabahu pande zote, naye atasongeza katika sadaka hiyo ya amani dhabihu kwa Bwana itakayofanywa kwa njia ya moto, yaani mafuta yafunikayo matumbo na mafuta yote yaliyo juu ya matumbo na figo zake mbili na mafuta yaliyoshikamana nazo yaliyo karibu na kiuno na hicho kitambi kilicho katika ini pamoja na hizo figo, hayo yote atayaondoa. Na wana wa Haruni watayateketeza kwa moto juu ya madhabahu, juu ya sadaka ya kuteketezwa iliyo katika kuni zilizo juu ya moto. Ni dhabihu ya kusongezwa kwa njia ya moto, harufu ya kupendeza kwa Bwana.
Kwa hiyo kulikuwa na misiba ya kondoo, kulikuwa na misiba ya mbuzi, kulikuwa na misiba ya ng'ombe, ili mwanadamu apate amani. Lakini nilikuwa nikisoma hapa, hii amani ilikuwa hii sadaka ya amani ilikuwa imegawanyika sehemu mbili. Kulikuwa na wale ambao wanatafuta amani watu, lakini kulikuwa na wengine wameshaipata kidogo. Kwa hiyo sadaka zinatolewa. Kuna sadaka ya ng'ombe hapa tumesoma, lakini ukisoma tena hapo chini kuna sadaka ya kondoo, zote zinahusikana na amani. Hapo chini kuna sadaka ya mbuzi, zote zinahusika na amani. Na hii sadaka ya amani ilitolewa tofauti na sadaka zingine, sadaka za dhambi na sadaka zingine, sadaka za unga na sadaka zingine. Lakini je, najiuliza na ujiulize hata wewe, je, amani ilipatikana? Amani ilipatikana mioyoni mwa watu? Pengine nafikiri walipokula, walipokunywa supu ya hawa, labda ndio wakapata amani. Anasema hivi, kulikuwa na misiba na vilio vya kondoo, misiba na vilio mbuzi hawa, ng'ombe wanachinjwa ili mwanadamu apate amani. Hii haikuleta ufumbuzi duniani. Labda unatamani kwamba sadaka zingeendelea za namna hii, ili na maana hapa sasa tungekuwa hapa sasa hivi, mimi ningesha nenepa muda, yani muda mrefu sana. Kila mtu anayehitaji kupata na amani anakuja na kambuzi. Yaani hapa shughuli hapa madhabahu hii yani ni harufu nzuri nzuri tu ingeendelea. Hizi nyama zingine hazitaji, zingine hizo zinateketezwa, figo na nini na nini, lakini hii miguu vipi vichwa vipi vichwa hivi, vipi utumbo, Si ingekuwa shughuli humu ndani We, kama ukikosa amani au ukipata amani, we leta mbuzi, leta kondoo, tunamchinja humu ndani, figo na vitu vingine tunaviteketeza, lakini vingine havijatajwa, tunajua wenyewe, tunajiongeza. Je, amani ingepatikana? Mungu akaangalia mchezo huu, wazee na wachungaji hawa wataendelea kunenepa tu hawa, amani haipo. Majamaa yamefuga ndevu za kutosha, matumbo namna hii, Amani hamna duniani, bado shida ziko pale pale. Mungu akaona hapana, lazima amtume mwanaye wa pekee, yeye ambaye atakuja kupatanisha ulimwengu na kuileta amani ya kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo tunasherehekea. Yaani unajua kuna watu mpaka sasa wengine wanatuuliza una milioni ngapi? Maana wakikuangalia wanaona una furaha, una enjoy. Wale watu wanasema una furaha ya kutosha. Ne, unatembea huku unaimba tu haleluya, haleluya, haleluya. Yesu amefanya vitu ndani ya moyo wako.
Wanatembea huku wanahesabu vitu visivyohesabika, huku wanalalamika kudu. Wewe huko unatembea kifua mbele, uso umeng'aa. Yesu amekupatanisha, Yesu amekupa amani katika moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiyo maana Yesu alipokuwa kila mahali, alipofufuka tu akabadilisha salamu. Tusome kitabu cha Yohana sura ya 20. Sasa hapa mimi sitamruhusu mwingine asome, nitasoma mwenyewe. Yohana sura ya 20 mstari wa 19. Biblia inaniambia hivi: ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Haleluya, haleluya. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka nyinyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Oh, haleluya. Hao jamaa, Yesu alipokuwa amezikwa, Yesu alipokuwa yuko kaburini, hawa jamaa tulijifunza huko nyuma, hofu kubwa ikawajia. Kumbuka Yesu walikuwa wanatembea naye, anafanya miujiza na maajabu mbalimbali. Sasa amesulubishwa, alafu amezikwa, tumaini lao limekwisha. Wamejifungia ndani ya chumba, wanaangalia na wanatafuta mustakabali, wanatafuta hatima yao itakuwaje, maisha yao yatakuwaje, kesho utatembea vipi, hali itakuwaje. Wako wana huzuni kubwa, wameketi watu, mamia ya watu wameketi mahali pamoja, wamefunga na milango, wamefunga na milango. Nimekuambia hivi, mtu ambaye anasuluhisha ni lazima awe na nguvu, awe na mamlaka, awe na uwezo kuliko kawaida. Yesu anatokea, hahitaji wewe usifikiri Yesu aligonga go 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 hodi, go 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 hodi, hamna. Nyakati hizo Yesu ana mamlaka na uwezo wa kiungu, hahitaji tena kugonga mlango, hahitaji, maana angegonga wasingemfungulia, maana hofu ilikuwa imewashika, wangefikiri labda ni wanajeshi wa Kiyahudi, ni majamaa yamekuja tena kuwakamata na wao waende wakasulubishwe. Kwa hiyo wangeendelea kuweka makomeo. Yesu anatokea, yeye kama mwamba, komando wa kutosha, yeye anafika tu. Yaani tunaifahamu ile milango automatic siku hizi, au wengine hamjaiona? Muwe mnatembea tembea na kule mjini kwenye maorofa orofa, jamani. Ninapoongea ili muwe mnaelewa. Iko milango ya kisasa, milango ambayo ukikaribia yenyewe inafahamu tu huyu anataka kuingia, inafahamu. Wewe mwenyewe unaingia. Sasa kama wewe unatokea kijijini kwangu utabaki umesubiri, nani amenifungulia tena? Hapa tuko jijini Dar es Salaam. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ile milango pamoja na kwamba ilikuwa haijafungiwa vyombo vya automatic, yani kutoka mbinguni malaika walishuka wakaweka automation. Kwa hiyo Yesu alipofika tu milango yenyewe ikajifungua yenyewe. Wakasikia tu cha cha, wanashangaa, ni Yesu jamani, jamani, hebu tusimame jamani, Yesu, Yesu, Yesu. Lakini akaanza kusali, akawasalimia kamwene eti au mwangaluka au mwadia. Yesu anawasalimia, amani iwe kwenu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ile salamu tu peke yake Ya Bwana Yesu, hofu ya watu ikaanza kuondoka. Hofu ya watu. Alafu nilikuwa najiuliza wakati ninaandaa somo hili. Unajua Yesu Kristo, hebu muangalie. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya kwamba sura yake imeharibiwa sana. Amechapwa viboko, amewekewa taji ya miiba, amechomwa mikuki, amechomwa misumari. Ni siku tu tatu, siku mbili tu zimepita. Hivi unaweza ukafikiria, basi kwa Kiingereza unaweza ukaimagine mtu ambaye amesulubiwa, ambaye amechomwa mkuki. Mkuki sio kwamba walikuwa wanachoma kwa kubipu kwamba jamaa yana misuli, yalichoma kabisa mkuki mpaka damu ikatoka na maji. Alafu miguu imechomwa, kichwa kimeumizwa, uso imekuwaje? Yesu anatokea akiwa smart, akiwa kama kijana tu. Imekuwaje? Maana nilidhani angeamkia Mloganzila mahututi. Yaani ni vidonda vya ajabu ambavyo vingekuwa vinaonekana na hata harufu sasa ndio vimeanza kuoza. Lakini maajabu ya Bwana Yesu, mwili wa Bwana Yesu, yaani kipindi hicho hicho alipokuwa anasulubishwa, na yeye anasulubisha ulimwengu, damu yake ilipokuwa inamwagika, alafu walipokuwa wanamaliza, yani ni kama inajirudi yenyewe, kama vile matairi ya siku hizi yakipata pancha linajiziba lenyewe. Kwa hiyo mwili wa Bwana Yesu ulikuwa sio wa kawaida. Vidonda vile vilipona ndani ya dakika moja. Mshangilie Bwana Yesu. Wewe unashangaa shangaa, nakwambia hivi, Yesu anapotokea pale mbele ya wanafunzi wake, kwanza anawaambia tu tazameni makovu, sio vidonda, tazameni makovu yake. Yaani na makovu aliyaacha tu kwa makusudi ili waamini. Oh, haleluya. Nataka kukuambia kwamba huyu ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo. Nilishuhudia siku moja kule Kigoma, nikakutana na binti mmoja wakati tunafanya mambo ya ushuhudiaji, mambo ya uhamasishaji. Siku moja wakati tunaendelea na ibada kule Ujiji, tunaendelea na ibada, kuna binti mmoja, huyu binti alifanya mpaka nikafurahia Kigoma, kwa sababu nilipofika kwanza walinipokea kiovyo. Sikiliza, mimi nimefika pale kama mhamasishaji, nikatafutiwa godoro moja kama sio inchi 6, yani la bei ya chini sana. Nikatandikiwa kwenye kajumba fulani, na kameza na kakiti, lakini chini mchungaji yeye alikuwa analala nyumbani kwake huko. Kwa hiyo mimi mgeni nalala hapo chini. Alafu choo, unatoka safari ya kutosha kutoka hapo ukipata choo, maana choo kinapatikana kule cha kanisani. Kwa hiyo unatoka hapo unakwenda kule. Alafu kitu cha ajabu, katikati pale kulikuwa na njia, kumbe chini kuna mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anawakochi watu uchawi. Kwa hiyo usiku wanapita na mitungi na vibuyu vimewaka moto, wanakwenda mlimani. Mimi nasema haya maisha gani haya? Ikanifanya hata nisiwe nalala, maana sasa wachawi wanapita muda wote. Sio kwamba wachawi yani unawaona hivi hivi, yani wanafanyiwa training. Sasa naendelea na semina. Kumbe kuna binti mmoja ana kitu kimoja kinaitwa kidonda ndugu, donda ndugu. Donda ndugu huwa aliponi. Kwa hiyo huyu binti ameshona na gauni ndefu, lakini linanuka hilo likidonda, lakini hakosi kuja kanisani. Anakuja kanisani, analidonda ndugu. Wakati tunaendelea na semina, huyu mwamba ninayemhubiri akashuka. Aliposhuka yule binti akaona Mwili wake. Alafu akashangaa magamba yanatoka kwenye kidonda ndugu. Ina maana kimesha kauka mara moja. Na akaanza kupiga kelele, inaua, inaua. Mama yake akasema, nini? Inaua. Walipoangalia chini wakakuta magamba. Hafu kuja kufungua hivi, yani ule mguu umekuwa smart, umekuwa safi. Na mkumbuka Bwana Yesu kama aliponya namna hii, unafikiri yeye anaweza kushindwa kuponya kidonda chake? Ndani ya dakika moja kidonda kimeshakauka na mwili uko smart, nywele zimekaa sawa sawa, nywele walizokuwa wamezikatakata na ndevu walimenyoa zimesharudi sawa sawa. Oh, haleluya! Tunaye mwamba, tunaye mwamba, tumeahidiwa ujemedari wetu tutashinda vita. Tunaye mwamba, imeahidiwa, jemedari wetu tutashinda vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatumwamini mtu ambaye hana mabavu. Hatumwamini na kumfuata mtu ambaye hana nguvu. Hatumwamini mtu ambaye ameshindwa. Tunamwamini aliyeshinda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ana mamlaka, ana mamlaka, ana mamlaka ya kusuluhisha, ana mamlaka ya kuweka sawa, ana mamlaka ya kuingilia kati jambo lolote, jambo lolote lile, ana mamlaka. Yaani tukimweleza tukapata kibali, ana mamlaka, anaingilia kati, tayari jambo linafanyika. Ana mamlaka ya ajabu. Ningekusomea ungeshangaa jinsi ambavyo siku moja bahari ikachachamaa, bahari ikachachamaa. Yesu mwana wa Mungu ambaye anashughulika kuleta amani akatokea akaiangalia ile bahari, alafu akasema we, bahari ikawa shwari. Haleluya. Wewe jicho tu la Bwana Yesu usicheze naye. Yaani akisema tu tayari upepo ukatulia. Usio wa kawaida. Haleluya. Ninakutambulisha mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, Bwana wa amani. Haleluya, haleluya. Nami ninataka kuendelea na somo hili. Nataka kukuambia kwamba yeye amekuja tena anajitoa mwenyewe kwa sadaka. Yeye mwenyewe anajitoa sadaka. Achana na nguruwe na mbuzi, achana na njiwa, achana na ng'ombe. Yesu ametolewa sadaka pale Golgotha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuwa pale msalabani, alikuwa anashughulika na ulimwengu mzima. Akafa, akamwaga damu yake ili ya kwamba ulimwengu mzima upatanishwe na Mungu. Na maneno haya tunapoyazungumza au maneno haya yanapoeleza kwamba watu wenye ufahamu wa jinsi hii, wengine wanawaona kama wamerukwa na akili, lakini kumbe hawa ndio wenye akili, sisi ndio wenye akili. Dunia nzima. Mimi sitaki kupiga debe kwa manabii wengine, yuko Musa na manabii wengine, lakini huyu peke yake amepewa jina kuu, jina lipitalo majina yote duniani. Yeye ameruhusiwa kutupatanisha na Mungu. Yeye ndiye kipatanisho chetu. Kwa hiyo Yesu amefanya kazi kubwa sana pale msalabani, ulimwengu mzima upatanishwe na Mungu. Haleluya! Makofi kwa Bwana Yesu ya kutosha. Makofi mengi sana kwa Bwana Yesu. Huyu ni mwamba, huyu ni mwenye nguvu sana. Wakolosai sura ya pili mstari wa 14.
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Usicheze na Bwana Yesu, usicheze na Bwana, usicheze na Mungu mkuu. Haleluya.
Biblia inasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Ndio.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Kwa hiyo tunapozungumza habari za Bwana Yesu, ana mamlaka makubwa sana. Kumbe kulikuwa na hati ya mashtaka ambayo ilikuwa imeshaandikwa. Kumbuka kule katika Mambo ya Nyakati tulisoma kulikuwa na hati ambayo imebeba DNA, vinasaba vya Adamu vimebebwa, vinabebeshwa ili na wewe uhesabike mwenye makosa, uhesabike mtenda dhambi kama Adamu. Na watu wengi mpaka sasa bado wanajihesabu kwamba mimi siwezi kuwa mwenye haki, mimi siwezi kuwa mtakatifu, mimi ni mwenye dhambi, nimerithi dhambi asili. Kwa hiyo kuna watu wa ajabu, badala ya kurithi dhahabu, badala ya kurithi nyumba, unarithi dhambi ya Adamu. Na mimi nataka kukutangazia ya kwamba tangu wakati ule Yesu alipoangikwa pale msalabani, alikuwa anashughulika na shughuli kubwa. Lile lihati lote lile, sijui lilikuwa na ukubwa gani. Damu ya Yesu ilipomwagika akafuta fwa lile lihati lile la mashtaka likafutwa afwa. Ile yani ni kifutio la ajabu sana, ni kifutio. Wale walimu wale wanafahamu vifutio. Likafuta mashtaka yote ambayo wewe ulikuwa unashtakiwa, mashtaka yote ambayo wewe ulikuwa umewekewa. Kwa hiyo damu ya Yesu ikayafuta. Na kutangazia wewe binti ambaye unajihukumu mpaka leo ya kwamba niliporomosha mimba 5. Na kutangazia kijana ambaye uliiba. Niliiba. Kijana mmoja amekuwa na shida mpaka nikamwombea. Alifika hatua ya kuiba mikufu ya maiti. Maiti yote inapovalishwa mikufu ya dhahabu, hasa inayotoka nje. Yeye alikuwa anafanya kazi airport. Kwa hiyo wanafungua, wanaangalia, wakikuta mkufu wanakata, wanaiba. Au saa nzuri nzuri wanaondoa. Si watu wanavalishwa masuti na mikufu ya dhahabu, alafu wanarudishwa hapa kwa mazishi. Kumbe walishagundua kumbe wao wanavalishwa vitu vya thamani, kwa hiyo wanaviiba. Alipookoka akaendelea kukumbuka kwamba hivi kweli Mungu atanisamehe kweli. Nataka kukutangazia wewe mwizi, wewe mwizi, dhambi zako zimefutwa na damu ya Yesu. Ni swala la wewe kuamini na kukiri nguvu hizo, alafu unapatanishwa na Mungu. Usiendelee kujificha, usiendelee kujilaumu. Mungu akusaidie sana katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hata imekuwa mtu asituhesabu tena sisi hivi hivi, atuhesabu sisi tumekuwa viumbe vipya. Sisi tumetakaswa. Tumetakaswa na nini? Tumetakaswa na damu ya Yesu. Kwa hiyo sasa tuna ujasiri hata wa kumwendea Mungu, na ndio maana pazia la hekalu lilipasuka ili tuwe tunaingia tunazungumza na Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuna sababu tena ya kuchinja kondoo, hatuna sababu tena ya kuchinja mbuzi. Huna sababu tena ya kwenda kumwambia mtu fulani akuwakilishe. Ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu amekupatanisha. Amekupatanisha. Dhambi zako zinaweza ukaziona ukiamua mwenyewe. Maana wengine wanapendeka kuchokonoa chokonoa. Nikiwa huko Marekani nikashangaa. Nikawa nacheza na wajukuu. Hawa wajukuu wana vibao vya kuandika. Wanajifunza kusoma na kuandika. Unaona? Sasa ukiandika A, B, C, D, ukajaza ubao, unajaza ubao, unaujaza na maandishi mbalimbali. Kuna kidubwasha kidogo pale juu, ukikiminya ukakipeleka, ubao wote unafutwa, unakuwa mweupe. Jina la Bwana libarikiwe. Kadubwasha kadogo tu, ukikabonyeza ukakapeleka kulia, kakirudi hivi kameshafuta ubao wote, umekuwa safi. Sio tena unatumia sisi Mama Protas, maana wao eti wanatumia vitambaa na brush. Kule wenzetu bwana wanabonyeza tu kidubwasha kinapita kinafuta. Sasa ulikuwa unaniuliza Bwana Yesu anawezaje kufuta dhambi za ulimwengu mzima? Wewe unacheza nini? Kama binadamu huyu saa hizi ameshagundua, anabonyeza tu kadubwasha kanapita tu, alafu ubao wote umeshakuwa safi. Sembuse Bwana Yesu ashindwe kufuta dhambi zako. Sio foleni, sio foleni. Hatupangi mstari. Hivi ninapoongea hapa, kule India, kule Marekani na kule Uingereza, Bwana Yesu yuko kazini. Haleluya. Yaani wewe usianze kufikiri fikiri kwamba huyu Bwana Yesu atakuwa ajabu, hiyo damu yake. Alafu unaanza kufikiri hivi hiyo damu yenyewe waga haishagi? Maana kila mwaka tu, oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yaani ni mapipa mangapi? Mbona yalikuwa matone tu? Wewe Bwana Yesu Kristo ni mtenda miujiza. Kumbuka ile mikate, kumbuka wale samaki. Kulitokea kitu gani? Nani anakumbuka? Mambo gani yalitokea? Vikazidishwa, watu wakala, alafu wakasaza makapu 12. Ni wewe tu na mimi tunaweza tukawa na mawazo ya namna hii, lakini nataka kuambia hivi, shughuli ya kupatanisha ulimwengu mzima inashughulikiwa na Bwana Yesu pale msalabani. Na hata sasa kila mmoja ambaye anahitaji kupatana, anahitaji mahusiano mazuri na Mungu, wewe tamka tu Yesu. Alafu akitokea huyu mwamba, akitokea tu anakuambia uwe na amani. Haleluya. Umepata hasara katika maisha yako, umekosa amani, umekosa amani. Kuna jambo lolote linakosesha amani? Ninatamani niombe pamoja na wewe. Kama Bwana Yesu aishivyo, nakwambia hivi, yeye ni Bwana wa amani. Tena tunasema yuko pamoja na sisi mioyoni mwetu. Inakuwaje sasa nikose amani? Kwa hiyo hivi vitu vinavyonikosesha amani ni kuvipuuza tu, kuviweka pembeni kwanza. Viweke pembeni kwanza. Furaha ya Bwana iwe nguvu yako. Bwana akupe amani. Usiishi miaka michache kwa kukosa amani. Na nakutakia maisha ya miaka mingi yenye amani. Haleluya. Ujapopita katika majaribu, amani ya Bwana isiondoke katika maisha yako. Haleluya. Hawa jamaa walipokwisha kuelezwa namna hii, waliporudi huko uraiani, walipokuwa wanapigwa, waliendelea kusema ya kwamba wasamehe hawa watu, hawajui watendao. Amani haikutoweka, waliendelea kuwa na amani. Na mimi nataka kukwambia hivi, wote waliomwamini Bwana Yesu wanayo amani ya kutosha, na kama imetoweka, basi katika Pasaka.
Hii ya leo ninakukumbusha ya kwamba amani inapatikana kwa Yesu Kristo. Yeye maana ni Bwana wa amani, anagawa amani kwa kila mmoja. Unapomsalimia tu tayari anakugawia amani. Mwangalie Bwana Yesu, mwangalie pale msalabani, amani ya Bwana ikapate kukujilia. Nikashangaa hapo kwetu pale Agape wametengeneza mshumaa mmoja mkubwa sana, mkubwa, ni mkubwa kama hii hapa, mkubwa alafu mrefu. Kwa hiyo wewe kama una mapepo, kwa hiyo kama una majini, wameuweka ule mshumaa, alafu wanauwasha, alafu nyuma yake kuna picha ya Bikira Maria. Wanakuambia endelea kuangalia, endelea kuangalia tu, wala hawakemei, wewe uangaliaje tu. Alafu hapa juu wameandika Yesu ni Bwana wa amani. Wameandika hivyo. Mimi nimehudhuria pale. Kwa nini nilihudhuria? Watu hao wanaangalia, wanaanza wanawaombea. Sasa siku moja mama mmoja alipoangalia hiyo, alikuwa na madubasha yenye nguvu, akasimama kwanza akalipiga teke lile lilimshumaa. Sasa wakajaribu kushughulika naye ikashindikana, akakimbia, anakimbilia mpaka huko kwangu. Kwa hiyo nikasaidiana nao kukemea, nikamwambia jamani, mwacheni hiyo mishumaa, tukemee tu hivi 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 tu. Akasema lazima tumrudishe kule kwenye mshumaa. Nikamwambia hapana, hapa amefika hapa, hapa ninakemea kihivi hivi. Haleluya! Walishangaa sana, tangu siku ile wakawa marafiki zangu. Lakini nataka kukwambia hivi, ikiwa watu wamefika mahali pa kutengeneza mshumaa na mtu anaangalia tu namna hii, wanafikiri atapatanishwa na Mungu, na watu wamejaa. Ukienda pale ni wengi wamejaa, wamejaa, wamejaa. Na mimi nataka kukwambia hivi, wewe uwe chachu, lakini siku ya leo nataka kukwambia Yesu amekuja duniani alete amani, apatanishe watu wamuelewe Mungu ya kwamba ni Mungu mzuri, badala ya kuona kwamba Mungu ni Mungu mkorofi, kwamba tunaweza tukamkimbia. Lakini sisi hatuna uadui na Mungu. Sisi Mungu ni rafiki yetu, Mungu ni baba yetu, Mungu ni baba yako. Wewe unakimbia, unakimbilia kwa adui. Nataka kukwambia rudi, rudi kundini, rudi, mrudie Mungu wako, maana yeye anapenda kupatana na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu amekuja ili ya kwamba sisi sote tupatane na Mungu wetu, na amekwisha kutupatanisha tayari, amekwisha legeza mambo. Adui shetani amekwisha kuwa kibogoyo, alishapigwa ngumi. Yesu amempiga mateka, amempiga ngumi mpaka amemfuata kuzimu, amemfuata kuzimu kule, aenda kumnyang'anya funguo. Yaani hivi sasa shetani anapiga miayo, anapiga miayo. Alafu wewe unamuogopa shetani? Kwa jina la Yesu Kristo, hebu vaa ujasiri. Hawa wanafunzi Yesu alipowatokea wakapata furaha. Kilichobaki wakakaa kuomba Roho Mtakatifu ili waweze kusonga mbele. Sasa wapambane na yule adui. Vijana lazima kukaa sawa. Tunaye mwamba, tunaye Yesu, tunaye mwamba, tunaye Mungu mkuu, tunaye Bwana wa amani. Uwe na amani. Ninyoshe mkono hivi. Amani ya Bwana Yesu ikutembelee siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Amani ya Bwana Yesu itembelee ndoa yako. Amani ya Bwana Yesu itembelee biashara yako. Uwe na amani katika moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Hofu na mashaka Vile vinavyokuzunguka tunavikemea kwa jina la Yesu, vishindwe sana. Hebu tuendelee mbele kidogo, tuendelee mbele kidogo. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Isaya sura ya 49. Kitabu cha Isaya sura ya 49 mstari wa 13. Hebu ndugu msomaji, soma haraka, muda wangu kabla haujaisha.
Biblia inasema, imbeni enyi mbingu, ufurahi e nchi, pazeni sauti ya kuimba enyi milima, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, naye atawahurumia watu wake walioteswa.
Ndio. Waimbe, eh? Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe.
Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau.
Eh. Ndio. Ndio.
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Imba, paza sauti yako ufurahi, maana iko jambo limetokea. Yesu Kristo amemwaga damu yake ili kuwa kipatanisho kwa ajili ya maisha yako. Paza sauti yako ufurahi, kwa kuwa Bwana anapenda kukufariji. Lakini nataka kukuambia hivi, ujapoona kwamba umefanya dhambi zisizosameheka, ujapoona ya kwamba Mungu amekuacha, nataka kukuletea neno la faraja. Mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake? Je, mwanamke anaweza kumsahau mwanae? Sio, hapana. Biblia inasema anaweza. Miaka ile, kumbukeni wazee, mabomu kule Mbagala yalipopigwa yakafyatuka kutoka kwenye kambi, wamama walitupa watoto. Wamama walikimbia wakatupa watoto wao, walikuwa nao mgongoni. Unakimbia hivi ti! Alafu kuna mabomu mengine yalitokea Gongo la Mboto, yakaja, lingine lilianguka pale kwa Msuguri na lingine likaenda kuanguka kule Mbezi Juu. Ilikuwa kishindo kikubwa. Nakumbuka siku ile walevi na mashabiki wa Simba na Yanga walikuwa wako wanaangalia, waliposikia tu yanapita fia ti, watu walisahau bia zao, na wengine walisahau watoto wao ndani ya majumba wakakimbia. Walikuja kukumbuka wako mbali sana, sema mwanangu nimemwacha, mwanangu nimemwacha, mwanangu umemwacha. Sisi na mama tukafikiri tutafute labda tujifiche kwenye mvungu. Kilikuwa ni kishindo kikubwa. Lakini Biblia inasema sisi wanadamu, wanawake hasa wanaweza, lakini sio Mungu anaweza kumsahau mtu wake. Mungu hawezi kukusahau. Ujapofanya dhambi bado anataka uwe na mahusiano naye, anataka bado uendelee kushirikiana pamoja naye, na ndio maana akamtoa Yesu Kristo ili aje ateswe, ili aje apate shida zote hizo, ili ya kwamba wewe upatikane, uwe karibu naye. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema paza sauti yako, paza sauti yako, mfurahi, mfurahie Bwana. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Sema amina. Haleluya. Praise and worship, praise and worship. Wimbo wangu. Ametupatanisha. Wimbo wangu.
Imenipatanisha, sasa nimekuwa mwana wake kweli. Oh, haleluya. Imenipatanisha, imenipatanisha, sasa nime